Kama wewe ni mtumiaji mzuri sana wa mitandao, bila shaka utakuwa umehuzunishwa sana na kifo cha jamaa mmoja anaitwa William MARCELLUS, ambaye huyu ni mfungwa ambaye alikuwa anatumikia kifungo katika jela moja katika jimbo la Missouri nchini Marekani. Na kwa nini ninasema alikuwa? Ni kwa sababu tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, hii ndiyo ilikuwa ni siku ya mwisho kuwepo hapa duniani. Ila sababu za kukatishwa kwake uhai zinatisha, zinaogopesha, zinahuzunisha, lakini zinakera sana na pengine zinaweza kuwa zinachukiza vibaya mno. Akachomwa sindano moja inaitwa lethal injection, ambayo hiyo ilikuwa inamuua taratibu mpaka hiyo siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Tunaongelea wiki hii ambayo tunaimaliza. Sasa wengi wenu mmenizoea sana katika masuala ya kivita, lakini nini hasa kimenifanya mpaka nikatamani watu tujue hii ishu kiundani? Ni kutokana na upekee wake, kuanzia kosa alilohukumiwa nalo, aina ya hukumu aliyopewa, uhalisia wa tukio lenyewe na maneno yake ya mwisho kabla ya kifo cha bwana MARCELLUS WIILIAMS.
Like I said before, I don't believe in the system, the criminal justice system. I don't believe in it, you know what I'm saying, to that degree. But I know that it can be used for good as well. So if good come out for me and for my family and for all those that's been supporting me, then all praise be to Allah.
Stori ya huyu jamaa imezua gumzo sana duniani, hasa wengi wakihoji juu ya mfumo mzima wa utoaji haki nchini Marekani, taifa ambalo tunaaminishwa kwamba linaongoza kwa haki duniani. Kwa nini walishindwa kutenda haki kwa MARCELLUS WIILIAMS? Hii inaonyesha kwamba kuna kundi kubwa la watu nchini humo pengine huenda wamehukumiwa bila kupewa haki zao za msingi. Sasa twende kwenye stori yenyewe ambayo imekatisha uhai wa William, inashtua vibaya mno. Agasti 11 mwaka 1998, Felicia Guyler ambaye ni mwandishi wa habari katika majarida au nyie mnaita magazine, alikuwa nyumbani kwake, hana hili wala lile. Ghafla akaingia mtu ndani akiwa na bonge moja la kisu, akamuua mwandishi huyo na kisha akachukua laptop ya mume wa Felicia Guyler pamoja na briefcase au begi la mkononi. Huyo mtu aliyemuua Guyler kwa kisu alimchoma mara 43 katika sehemu mbalimbali za mwili wake bila sababu kujulikana. Basi akatokomea na vitu hivyo vya mume wake, na kimsingi hakuna mtu ambaye alishuhudia tukio hilo, maana lilifanywa ndani ya muda mfupi sana, akawa ametokomea. Sasa kama kawaida, polisi walipata taarifa, wakaenda mpaka katika eneo la tukio, wakalifunga eneo hilo ili kufanya uchunguzi kujua kifo hicho nani amekifanya. Lakini juhudi hizo hazikufua dafu, ila waliondoka na baadhi ya vitu kama kisu kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi. Sasa baada ya hapo, familia ya Felicia Guyler waliamua kutoa tangazo kwamba yeyote atakayekuwa na taarifa za nani aliyehusika katika mauaji ya mtoto wao, basi wao wanatoa zawadi ya dola za Kimarekani 10,000 ambayo kibongobongo inaenda kama milioni 30 fulani hivi. Yaani wao walisema yeyote yule atakayetoa taarifa za aina hiyo, basi huo mkwanja itakuwa ni mali yake. Na hapa ndipo tatizo lilipoanzia. Huyu bwana William MARCELLUS alikuwa ni mtu mweusi, Black America, na ex wake alikuwa akiishi naye, ambapo bwana William MARCELLUS alitengana na ex wake kitambo, ambapo huyo girlfriend alienda kutoa taarifa polisi kwamba wakati tukio hilo la mauaji linatokea, huyo MARCELLUS alirudi nyumbani usiku akiwa amevalia koti jeusi refu ambalo lilionekana alilivaa ili kuficha damu zilizokuwa ndani, akisema huenda nguo hizo za ndani zilizokuwa zimevaliwa na bwana William MARCELLUS zilikuwa zina damu. Hapa koti lilianza kumtia kitanzini, maana huyo girlfriend wake alisema Inakuwaje William avae koti hilo? Na ulikuwa ni msimu wa joto kali sana. Kwa hiyo hapa bwana William MARCELLUS alianza kujikuta katika hatia pasipo yeye kufahamu. Huyu girlfriend wa mshikaji alipigilia nyundo msumali, akasema aliona mpaka ile handbag ya mume wa Felicia Gaila akiwa nayo huyu MARCELLUS. Yani kama haitoshi, kuna mwingine tena alijitokeza akasema yeye aliuziwa laptop ile na MARCELLUS WIILIAMS. Akaibuka mwingine, huyu yeye alikuwa ni mfungwa katika gereza moja ambalo bwana William MARCELLUS alikuwa anafungwa. Akasema yeye alimuona MARCELLUS akiiba kwenye duka la maandazi, yani ikawa ni vurugu mechi. Hivyo huyo mfungwa akasema MARCELLUS alimsimulia kila kitu kuwa yeye alihusika katika matukio hayo. Yani wakati huu bwana MARCELLUS mambo haya yote yanaendelea, yeye alikuwa hata hajui lolote. Sasa kwa mujibu wa ushahidi ndipo akalazimika sasa kukamatwa bwana MARCELLUS WIILIAMS. Ilikuwa ni mwaka 2001 na MARCELLUS WIILIAMS akashtakiwa rasmi kwa kesi ya kumuua Felicia Gaila na akawa yupo sasa gerezani. Na akiwa sasa gerezani, vyombo vya habari vikaanza kuandika taarifa mbalimbali kumuhusu William. Hasa wakasema ni kweli aliuza hiyo laptop pamoja na story kama hizo kibao ambazo zilikuwa zinanogesha vichwa vya habari vya magazeti ambavyo waliandika waandishi wa habari. Na ndio maana imeandikwa kwenye vitabu vitakatifu, ole wao waandishi wa habari. Yani tulishapewa onyo kabisa. Basi MARCELLUS akaendelea kutumikia jela akisubiri hukumu yake kutokana na kosa la mauaji ambalo hata halijui lilikotoka. Yani hapo wakawa wanapishana tu mawakili, maana hapakuwa na ushahidi wowote wa tuhuma zinazomkabili bwana William MARCELLUS. Basi MARCELLUS akaendelea kutumikia jela akisubiri hukumu yake kutokana na kosa la mauaji ambalo hata halijui lilitoka wapi. Yani hapo walikuwa wanapishana tu mawakili, maana hapakuwa na ushahidi wowote wa tuhuma zinazomkabili bwana William. Kumbuka kuna kisu ambacho kilitumika katika mauaji, na kisu hiki kilichukuliwa na polisi. Walipokichunguza kilikuwa na alama za vidole vya wale waliomshtaki William. Hakikuwa na DNA ya William, ila mmoja wa washtaki kile kisu kilikuwa na fingerprint zake. Pale katika eneo la tukio palikuwa na nyayo, nywele, yani kila aina ya ushahidi, na ushahidi wote huo haukumgusa hata kidogo MARCELLUS WIILIAMS, kumaanisha kwamba mpaka muda huo ushahidi uliokuwepo ni ule ushahidi wa mdomo kutoka kwa girlfriend wake na wale washikaji wawili. Unaweza ona namna ambavyo kesi ya jamaa ilikuwa imechorwa, yani ilikuwa ni au kifungo cha maisha jela au ni hukumu ya kifo, pasipo yeye kufahamu kosa alilolifanya ni kosa gani. Kwa hiyo kesi ikaenda sana, sababu akiwa huko gerezani miaka ikapita ikarudi bila dalili za haki kwa William. Kesi ilisomwa, mawakili wake wakawa wanakata rufaa hapa na pale, ila kauli ya MARCELLUS ilikuwa ni moja tu, mimi sijafanya mauaji hayo. Sasa baada ya kesi kuzunguka muda mrefu sana, mambo mengi yalipita hapo katikati, mahakama kuu mjini Missouri basi walilazimika kutengeneza au wakaunda bodi ya majaji ambao walianza kupitia ile kesi hatua moja baada ya nyingine. Huwezi amini, bodi ilifanya kazi kwa muda wa miaka 6, lakini hawakupata mwafaka wa kesi ya bwana William. Cha kushangaza, wakati bodi inapambana kujua ukweli, kuna gavana mmoja alijitokeza akatoa maagizo waachane na hiyo kitu. Yani aliagiza ile bodi iachane na hizo habari za kufuatilia hiyo kesi. Hapa muhimili mwingine uliingiliwa. Ndio maana tunasema, ndiyo tunaambiwa Marekani wao ni watu wa haki, wa demokrasia pamoja na mambo mengine, lakini kuna gavana mmoja alitoa maagizo kwamba wale ambao wanaifuatilia hiyo kesi waachane nayo. Na kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo eti ili familia ya Felicia Gaila ipate haki ya msingi. Na mpaka mwezi wa 8 mwaka 2024 Bado kuna ushahidi ulikuwa unatolewa kwamba DNA zilizopo kwenye kisu hazikuwa za William bali ni ya moja ya washtaki, yani watu wa maabara, watu wa forensic, wote walisema Williams sio mhusika hata kidogo wa mauaji hayo ambayo yalitokea ya bi mkubwa Felicia Gaila. Sasa baada ya huyo gavana kuamuru adhabu ya kifo iendelee, watu mbalimbali duniani walijitokeza kupinga, mpaka kuna petisheni moja ilipitishwa huko mtandaoni ikitaka haki itendeke. Ninakumbuka pia mimi ni watu moja kati ya watu ambao walisaini hiyo petisheni, lakini juhudi zetu hazikufua dafu. Lakini kama haitoshi, familia ya Felicia Gaila ambaye aliuawa ikasema yenyewe haitaki huyo Williams MARCELLUS auawe, labda afungwe maisha. Yani mpaka wale mawakili upande wa mshtaki wao wakaomba majaji wasimhukumu adhabu ya kifo. Wao walitaka kesi irudishwe upya katika mahakama ya Missouri, lakini ilidunda kwa amri ya gavana, ambaye gavana huyo anafahamika kwa jina la Mike Parson, ambaye alikataa kabisa hiyo kesi zirudishwe mahakamani. MARCELLUS akiwa huko gerezani akisubiri kuuawa kutokana na ile lethal injection ambayo alidungwa, aliamua kubadili dini na kuwa Muislamu, huku akiwa anajifunza dini hiyo na kuwaongoza wafungwa wenzake namna bora ya kumjua Mwenyezi Mungu. Na ndipo wale wafungwa wenzake wakampa jina la Kiislamu, wakambatiza akaitwa Imam Khalifa. Maana akiwa huko kazi yake ilikuwa ni kuandika vitabu pamoja na kuswali na kuwakumbusha wafungwa wenzake namna bora ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa kuna ishu nyingi ambazo zimeibuka, maana kesi hii ndani imehusishwa na ubaguzi wa rangi. Maana pale Marekani kuna watu wanaitwa jurors ambao hawa huitwa kusikiliza kesi na kutoa maamuzi, na unavyojua Marekani kuna watu weusi na weupe. Sasa protocol wanasema kwamba kama wakihitajika watu 10 hao majurors, basi watano wanatakiwa wawe ni weusi, watano wanatakiwa kuwa weupe. Ila cha ajabu, yani sababu za kwa nini wanafanya hivyo, wanasema ili mtuhumiwa usijisikie vibaya, ujisikie amani. Ila kwa huyu hali haikuwa hivyo, hali ilikuwa ni tofauti. Kati ya hao jurors 11 ambao walichukuliwa, ni mmoja tu ndiye ambaye alikuwa na ngozi nyeusi. Sasa huenda pia amehukumiwa kwa sababu ya rangi yake, maskini. Mpaka sasa inasemekana huenda serikali ya Marekani ilimuua huyo Felicia Gaila, na sana sana huyo gavana, maana huyo Felicia Gaila yeye alikuwa anaandika habari za uchunguzi, na kuna muda alikuwa anaongelea sana mambo ya gesi, mambo ya mafuta. Na ifahamike huyo gavana Mike Parson yeye alikuwa akiishi karibu na Felicia Gaila, alikuwa pia anamiliki sheli. Sasa unganisheni doti, unaweza kujua jambo. Ili muunganishe doti vizuri, wale watu waliotoa ushahidi akiwemo yule girlfriend wa MARCELLUS WIILIAMS pamoja na wale wanaume wawili, aliyesema aliuziwa laptop na MARCELLUS Gaila pamoja na yule mfungwa aliyekuwepo gerezani, wote walifariki mwaka mmoja baada ya kutoa ripoti juu ya kuhusika kwa bwana MARCELLUS katika mauaji hayo. Sasa kwa mujibu wa Information Center ya Marekani inasema watu zaidi ya 200 huenda wamehukumiwa kifo bila makosa yeyote tangu mwaka 1973. Lakini niliwaambia kwamba moja kati ya maneno ambayo yameumiza watu wengi zaidi kabla hajafariki, MARCELLUS WIILIAMS aliandika maneno haya: All praise be to Allah in every situation, kwa maana ya sifa zote ni za Allah katika kila hali. Hii ni moja kati ya kesi ambayo imezua hisia kali sana nchini Marekani, zikielezea kwamba huenda inaweza ikazua mambo mengi sana ambayo pengine yanafanyika yakiwa yamejificha kwenye kivuli cha demokrasia nchini Marekani, na imevutia hisia za watu wengi zaidi. Lakini watu wengi wameenda mbali zaidi wakisema, kwa nini Governor Mike Parson hadi hivi sasa yeye hajakamatwa kama mshukiwa nambari moja Katika mauaji ya mwanadada huyo Felicia Gaila ambaye aliuawa kifo cha kikatili. Maswali mengine, kwa nini wale ambao wametoa ushahidi wamekufa mwaka mmoja baadaye? Lakini kama itoshi, kwa nini zile DNA ambazo zilionekana kwenye kile kisu ambacho kilitumika kwenye mauaji, kwa nini hazitiliwi maanani? Kama haitoshi, nywele pamoja na nyayo ambazo zimefanywa na watu wa maabara pamoja na watu wa forensic, kwa nini zilishindwa kumwachilia huru bwana Williams MARCELLUS?
Whatever Allah determines, you know what I'm saying, I'm satisfied with it. Whatever, so I already been right there at that moment. And I, you know what I'm saying, there's nothing changed about it. I'm still, like I said before, I don't believe in the system, the criminal justice system.
Lakini kwa nini alidungwa hiyo sindano ya lethal injection ambayo inakutafuna taratibu hadi ilipofikia tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024 mwamba William MARCELLUS au MARCELLUS WIILIAMS alipofariki dunia.
I don't believe in it, you know what I'm saying, to that degree. But I know that it can be used for good as well. So if good come out of it for me and for my family, for all those that been supporting me, then all praise be to Allah. There's a little supplication that the Prophet Muhammad, peace and blessings be upon him, he used to say, Oh Allah, if life is good for me, then give me life.
Lakini kubwa zaidi ambalo ameuachia ulimwengu, amewaambia kama nilikuja duniani na duniani kuna haki, basi haki yangu itapatikana.
If death is good for me, then give me death. You know what I'm saying? So that's how I feel. You know what I'm saying?
Kama mbinguni kutakuwa kuna haki, basi haki yangu mbinguni itapatikana.
I said the same supplication. So come
Lakini mimi sikuhusika hata kidogo kumuua Felicia Gaila.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.